Nimefurahi sana kuachana kwa Follow na mke wake. Hiyo ni kweli, sababu mke wa Follow sio binadamu anaokamilika. Kwanza yule ni danga na siwezi kubali akae na mwipo yangu. Hiyo ndio kifupi.
Yes, ni Tiamo Baby hapa ndani ya BIN K TV online. Yeah, leo tuko na anko wake na Follow. Tunapenda tupige naye story moja mbili tatu kuhusiana na anko wake, vipi kuhusiana na kazi zake, yeye anazichukuliaje yeye kama yeye, na vipi kuhusiana na mahusiano ya anko wake alionao kwa sasa ambaye ni Follow. Anko, inakuwaje?
Kama kawaida, kama kawa.
Nyama ni mwingi na ubali. Sasa anko, si leo tumekuja mkitani kwako ni tupige story moja mbili tatu. Wewe umelichukuliaje hili swala kwanza?
Kama kawaida, karibuni, tupo kama kawa, kama kawaida.
Umefurahi? Ya mishemishe kwanza zinasemaje? Nini kichaa kinasemaje?
Fresh, yani fresh fresh fresh, hamna kanomi,
Yaani kila kitu kime fresh fresh kabisa.
fresh, yani mugide.
Okay, poa anko wangu. Vipi kuhusiana na Follow? Follow nani yako kwanza?
Follow huyu mjomba mtu huyu mjomba wangu, yani mwipo kwa kifupi.
Mjomba.
Kwa hiyo sina shida, yule ni mtoto wa dadangu kama hivyo.
Okay, vipi kuhusiana na kazi za Follow? Wewe kama unazichukuliaje au unaoga unazipokea vipi? Akiona ameachia ngoma fulani, vipi waga unaichukuliaje? Au tangia ameanza kuimba wewe kama mko wake ulimsupport vipi au ulichukuliaje ile hali ya yeye kuanza kuimba?
Ile yule mtoto ni kipaji chake na Mungu ndo kampa uwezo. Kwa hiyo nilichukulia ni fresh, unajua mtu hata usome hujatembea haina sio poa, lakini Follow anajua na anajua kuimba.
Inakuwa sio poa.
Katika wasanii wako kambini, Follow ni namba moja, hakuna atakayempiku kwa sababu anajua.
Yaani hamna wa kumlinganisha naye.
Hamna atakayempiku hata siku moja. Follow anajua, kifupi tu Follow anajua
Na kazi zake unafuatilia sana na unazisikiliza sana.
kila siku na kila siku anataka kutoa ngoma, lazima aje mjomba anataka kutoa ngoma, nambariki, lazima afanye kazi nzuri.
Na lazima umbariki kama anko.
Ya.
Yaani ngoma ipi ya Follow kwanza ushagawahi kuikubali kama kweli unafuatilia ngoma za Follow, ngoma gani?
Follow bolongo bwana, bolongo bwana, hiyo sasa ni balaa.
Yaani ilikuwaga kichizi.
Hiyo ni noma.
Yaani hata ukiwekewa sasa hivi hapo unacheza mwenyewe.
Ukija kusikia kama una katika kidogo kidogo na bia iko mkononi kama kawa.
Okay, poa. Kuna kipindi fulani tulikuwa tunaona walikuwa wanakuja kushinda huku chini na mke wake vipi hivi na hivi. Kwa kuna tatizo ndio ilikuwa maelekezo tu ya kuja kushinda kwa anko, hatukuelewa kile kipindi.
Ile ilikuwa must aje kushinda huko kwa sababu kuna kipindi nilikuwa sipo, nipo Nairobi. Akaamua mjomba amefika, lazima aje na mke wake hapa wakaekae kidogo, basi ndo akarudi tena.
Ya, wewe unajua mke wa Follow alipo sasa hivi?
Mke wa Follow aliachana, ishaenda kwao.
Yaani wewe kipindi aliachana kwanza, yani ulichukuliaje ile swala kama anko mtu? Yaani ulisupport vipi? Yaani swala ulilichukuliaje mpaka hatua wakaachana? Na wakati wale ni watu wa kuwakalisha chini na kuwaelekeza moja mbili tatu, ukakubalije mpaka wakaachana?
Kwanza nimefurahi sana kuachana kwa Follow na mke wake. Hiyo ni kweli, sababu mke wa Follow sio binadamu anaokamilika. Kwanza yule ni danga na siwezi kubali akae na mwipo yangu. Hiyo ndio kifupi.
Ya, kwa sababu tunajua kama pale nyumbani kwako kuna baa, si ndio?
Ndio
Yes, kwani kipindi kuna muda alikuwa anaondoka muda mwingine saa 4 za usiku na mume wake. Kuna siku ushawahi kumfumania pale yuko na mwanaume hivi na hivi.
hata kama nikimkuta na mwanaume siwezi nikasema mimi ni mtu mzima.
Yaani sasa kwa nini umesema ni danga?
Ni danga inajulikana, kwani Follow ndo mume wake wa kwanza.
Alikuwa hatulii na mwanaume mmoja. Yaani kabla, yaani baada ya kuolewa na Follow, alikuwa hatulii tena ndani.
Ehe. Alikuwa atulii, ukimkuta mara mara wapi mara wapi, nikaona hapana, mpango huwezi kaa, huwezi ukaishi na mwanamke wa hivyo. Tulia, utatafuta mwanamke polepole. Follow ni bado mtoto mdogo.
Na yule alikuwa ni mtu mzima.
Yule ni mtu mzima mama.
Alikuwa na miaka mingapi yule?
Sijui kama 30 huko kama ro.
Na Follow ana miaka mingapi?
Follow na miaka 20 kama na vitu hapa. Sasa ule ni mama mtu mzima na anakaribia upata wajukuu. Sasa Follow hawezi kuishi na yule.
Yaani kwamba wewe umefurahi mke wake alivyoondoka, yani kwa alikuwa kwanza kwa heshima rahisi alikuwa na heshima, alikuwa sawa tu katika masuala ya kukuheshimu, kufanyia kazi hivi na hivi, ukimwambia mwipa hivi na hivi anafanya.
Hata anifanyie kazi gani, lakini kwanza natakiwa uheshimu mume wako.
Kwa alikuwa mheshimu kabisa mume wake.
Maana yani hiyo nilikuwa napata ripoti zake sana toka ningali Nairobi. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi nikaweka nani ushauri kwamba Follow arudishe mke wake.
Yaani cha kufanya waachane ilikuwa ni nini kwanza kisa cha kufanya waachane?
Na hii ni siri ya ndani ya mke na mume. Yeah.
Ya, lakini tunajua Follow kama Follow anampenda sana mke wake na tunasikia yupo katika ratiba za kumrudisha ili waendelee Kuishi na maisha yao, wajenge maisha ili waweze kujenga familia na wazee watoto pia. Yeah.
Na mwanamke yupi kwanza atakaozaa?
Mke wake walioachana naye.
Nacheka kama mzungu. Najua ni kweli, mimi siwezi nikawaingilia. Ni mapenzi. Na mapenzi lazima hata uwe mzee anatembea na mtu na kipendo na kijana, wanaenda hivyo hivyo. Tulipata hizo story ya Arusha, kuna mwanamke aliyooa kijana wa miaka 18. Lakini kwangu mimi siwezi pendelea sana. Kivile.
Yaani kwa hutaki kabisa yule mwanamke arudi kwa Follow.
Yaani hii siwezi pendelea kwa sababu Yani kama vile anampotezea muda.
Unaona kama vile anampoteza ni kabisa.
Follow anatakiwa azae. Follow ni mtoto yatima. Kwa hiyo
Kwa yule mwanamke wameshakaa naye hata siku moja kusema mimba ishawahi kuharibika au mimba ishatoka hivi na hivi, hakuna.
Hiyo mimba hiyo itakuwa mimba mtu, mimba nyavu.
Kwa sababu tulisikia na mimba kipindi, kuna kipindi na alikuwa ameenda kutafuta maelekezo yale ya kuishi hapa nyumbani, lakini tukasikia kwamba kule alikuwa na mimba, afu na mimba yenyewe akadai kwamba ni ya Follow. Mpaka sasa hivi tunajua mke wa Follow ana mimba.
Hiyo mimba miaka 3. Ni mimba gani? Mimba mtu, mimba ya mamba mtu.
Kwa hiyo kumbe ana muda mrefu sana baada ya kusema kwamba ana mimba.
Ana muda mrefu sana. Hakuna mimba inafaa miezi 9 inazaliwa. Sasa hiyo mimba ni mimba gani?
Mpaka sasa hivi nahisi ingekuwa ishasogea na ingekuwa ishaonekana kabisa.
Muda mrefu sana. Lakini hamna kitu pale.
Kwa hiyo nataka kuongea kwamba ana mimba ili Follow aweze kupata chance ya kuweza kumrudia.
Yaani yule sio mwanamke. Rafiki zake na Follow wenyewe wanakuja kuniambia anko yule sio mwanamke.
Kwa hiyo unamshauri nini Follow kwanza anko?
Atulie. Atatafuta mwanamke taratibu. Wanawake ni wengi wenye kutulia. Japokuwa siku hizi hakuna mtoto mwanamke tena utamkuta kama yuko bikira, lakini wengi wanaharibika kwa muda usiofaa. Kwa hiyo anatakiwa atulie, na ni msanii mzuri, ana jina nzuri kama mjomba wake hapa Kinyama Kijafu.
Lakini waliotulia wapo. Asiwaze kumrudia tena mume wake, mke wake.
Hiyo ndo hamna hiyo, na siwezi pendezwa na kipendeza, akimrudisha aishi kivyake,
Asije tena hata kwako. Yaani asije kulalamikia shida tena.
Hata salamu asinisalimie.
Kisa mwanamke wake.
Lakini kwa mengine aje mjomba ni 1 2 3 fresh. Kama ni hela nampa.
Okay guys, na nadhani nimesikia kila kitu. Ulikuwa na mimi Tamu Baby hapa ndani ya BIN K TV online. Ya pia ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, like, share, comment katika channel yetu ya BIN K TV online ili uwe wa kwanza kupata video zetu na matukio yetu mbalimbali yanayoendelea katika TV yetu ya BIN K TV.